Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya tukiwa katika dakika za lala salama, na ningependa kuchukua wakati huu sasa, daktari, pengine utueleze, maanake umetueleza kwamba watu wengi huwa hawajui namna ambayo inafaa ya kusugua meno na kusafisha kinywa kwa jumla. Kwa vile leo umekuja na vifaa vyako, naomba chukua fursa hii tueleze, na kuna tofauti yoyote ya kusafisha kinywa cha mtoto na cha mtu mzima? Mtu atakapoanza, pengine unapokuwa unasugua meno unafaa uyasugue kwa muda gani na utajitime na namna gani?
Yeah.
Kuna wakati mwingine alikuwa ameniambia sijui unaimba una anyway, kazi kwako, tueleze.
Asante sana Mwanahamisi. So, sababu leo tulikuja kuongea kuhusu watoto, wacha tuanzie hapa maybe kwa yule ambaye hakusikia vile nilikuwa nasema kuhusu watoto. Tulisema ya kwamba watoto hata kama hajamea meno, unastahili uchukue kakitambaa, unaosha ile ufizi wake. Lakini na ulimi, asante sana.
Na ulimi,
Lakini wakati meno imeanza kuingia kwa mdomo, chukua kakitambaa kasafi, weka maji, then tumia kidole chako, kama we ni mama, sugua ile meno. Sasa acha nitumie huu mfano wangu, seme mtoto wako ako na meno moja ama mbili ama tatu, unatumia ile kitambaa yako kuoshea hizo meno vizuri. Kama una kitambaa, unaweza tumia ile tunaita cotton wool, but kitambaa ningehimizisha tutumie kitambaa.
kuna madhara ya kuanza kumtumia mtoto mswaki akiwa na jino moja?
Unaweza sababu kuna tumiswaki ambato tumeundwa twa hizo meno. Ingine unaingisha kidole kadogo tu kakutumia, ndio sababu ukitumia hii inaweza kuwa ngumu pia sana.
Lakini kuna wengine ukienda kwa madukani utapata hii imekwambia mswaki huu ni wa kuanzia age fulani mpaka age fulani, sawia na dawa za meno pia.
Na dawa sile 0 to 2, yeah.
Kuna zile inakwambia ni 0 to 2 years, 0 to, I mean 2 to 3, hivyo hivyo. Mtoto kama huyu wakati unapokuwa unamsafisha na kitambara, yule ni wa 0 to 2, unaweza kuchukua dawa ukaipaka pale ukamsafisha nayo, ama ni maji matupu?
Ningehimiza maybe maji sababu ule mtoto hautamwambia tema.
Aha.
Hapo hataweza kutema, lakini akifikia ule umri unaweza muosha na umwambie ateme, hiyo ni sawa, unaweza tumia dawa sababu dawa kweli ziko za umri kama ni 0 to 2 ama 4, I think inakuanga 3 to 5, 8 and above hivyo. Na ni vizuri kutumia pia hizo dawa hivyo sababu zimetengwa, sababu kama ni zile meno zinamea za mtoto, kuna ile kiwango ya kama ni fluoride inahitajika kwa hizo meno ndio ziweze kukua vizuri. Sasa ukishamalizana ama mtoto wako sasa amekuwa kwa umri sasa ambayo tumeongea anaweza kutema, sasa ni vizuri unachukua toothbrush ya umri huo mdogo kama kanika toothbrush kadogo. Na tunasema ya kwamba ukiangalia, nilibeba hii toothbrush ndio niwaoneshe, ukiangalia hii toothbrush imetumika ikaisha. So unastahili kutumia toothbrush yako kwa miezi 3. Inastahili kutumika kwa miezi 3. Ikizidi pale utakuta ya kwamba hizi gum zitakaa kama hizi zangu, na zikikaa kama hizi zangu sasa hata ukiosha hazitasaidia, itakuwa tu maybe ni kuumiza, inaumiza ile gum yako ama ufizi wako.
Na kuna hatari daktari ya mtoto kumeza hiyo, maanake kuna wengine wanaweza kutema, lakini unakuta anameza tu, anameza tu. Kuna hatari ya kumeza hii dawa kila wakati.
Nitasema ya kwamba I think wale ambao wametengeneza hizi dawa wamezitengeneza inawe hata kama mtoto hatameza haitamdhuru, sababu kuna hiyo probability.
Itakuwa salama.
Sasa ukikuja kuosha meno hivi ndio tunasema jambo la kwanza ningetaka ushike mtazamaji ni ya kwamba meno zako unastahili kuziosha mara 2 kwa siku. Tulisema asubuhi ukishamalizana na breakfast yako, na usiku ukishamalizana na sapa yako, una make sure una sugua meno zako. Sasa tukuje kwa kusugua. Ukikuja kwa kusugua meno zako ama mdomo wako unakaa hivi. Ukifika pale kwa meno, huyu ukiwa mswaki wako hauweki mswaki straight, unaweka tunaita angle 45 degrees. Acha nitumie I think hii kubwa ndio mtu ataweza kuona vizuri.
So ukiweka ile 45 degrees, reason tunafanya hivi, pahali gum yako na meno zinakutana, hapo ndipo unaweka mswaki wako, ni kama unakutana hapo katikati. Wakati unaanza kusugua, hautasugua hivi. Sababu ukifanya vile ni kusema ya kwamba huu mswaki wako utakuwa unaumiza ufizi wako ama gamu yako. So utasugua, lakini kwa ule tunaita mfiringo ama duara. Unaenda zile circular motion, hiyo mfiringo, na wakati unasugua meno hausugui meno tatu kwa pamoja, unasugua kila jino peke yake. Sababu ukiangalia jino, vile jino ambavyo limeumbwa liko na shape. Kuna hii shape hapa, kuna hii shape na kuna ile shape pale ndani. So wakati unaenda kwa ile mfiringo unakuta unasugua side zote za ile meno yako. So unasugua. So unastahili kuchukua dakika kama 3 kusugua mdomo wote. Ndio maana nilibeba hii inaitwa toothbrush timer. Tutajitime hapo ndio tuone vile tuna brush meno. Sababu tukisema dakika 3, nini itatusaidia kujua ni dakika 3? So tunatumia ile timer. So unasugua, tumesema ni jino kwa ile mfiringo bila kurub, sababu wakati tuna rub hivi tunaharibu meno. So tuko na meno kwa mtoto ako na meno 20, mtoto ambaye meno zake zote zimemea ako na meno 20, mtu mzima ako na meno 32. So tukishamaliza juu, sababu mdomo uko na ile upande wa juu na chini. Tukishamaliza upande wa juu, upande wa nje, tunaenda upande wa juu, upande wa ndani.
Daktari, kitu kimoja kabla hujaendelea. Unajua huo mdomo wako umeushika, ni rahisi sana kupiga mswaki vile ulivyoushika, lakini ukiangalia mdomo wa mtoto kikweli kweli, hata kumwambia afungue ule mdomo wakati mwingine huwa ni vita.
Yeah.
Unapata tu ana brush hapa, huko nyuma kuna baki hivyo hivyo.
Huko nyuma
Sasa watu watumie mbinu gani kuhakikisha kwamba hata haya meno ya huku nyuma ya mtoto pia yameweza kusafishwa katika ile hali ya mviringo unayosema? Manake akishafungua tu utakuta mzazi anaingiza haraka haraka tu anaenda hivi.
Watoto wengi wanaingisha haraka haraka. Ndio maana tulisema mtoto kama ako peke yake anaweza kosa kujisugua vizuri. Lakini wewe kama mzazi hakikisha ya kwamba unafanya vile kunastahili, unamsugua vile kunastahili. So kama ni kufungua hiyo mdomo cha lazima, fungua. Sababu
Utamfanya atakuwa akisikia time ya kupiga mswaki anakataa.
anakataa. Na ndio maana tulisema tutafute mbinu ambayo tutatumia, kama ni kutafuta tu miswaki kama hutu ambao mtoto akiishika anaona ni inamsaidia ama anaipenda, ndio aweze kusugua vile kunastahili. So tuendelee.
Manake muda pia nao unatupa kisogo.
Muda unaenda sawa. Tunaenda side ya ndani, upande wa ndani, vile tumefanya huku nje tunafanya huo upande wa ndani. Then tukikuja kwa meno, kuna huu upande ambao tunaita ni upande wa kukula. Ukiangalia hizi meno ziko na zile tunaita grooves, ama huku ndani ni deep, na ndio hapa utapata, ndio panapata zile mashimo. So unakuja pia hapa unasugua. Unasugua hapa ambapo anatumia kukula, and then hapa juu kuna mahali pa ambapo watu huwa wanasahau, unasugua pia hapa. Then unaenda chini unafanya the same, unasugua. Tumesema jino kwa jino, usikutanishe mswaki kwa meno mbili. Then
Sasa kwa haraka haraka tu mtu anastahili kutumia kama dakika ngapi wakati wa kusafisha kinywa chake kwa jumla?
3. Kwa jumla dakika 3. Na hizo ni meno, ufizi na ulimi.
Dakika 3. Haya, katika kusafisha ulimi nako kuna wengine wakiambiwa safisha ulimi ni haraka haraka ametoka.
Ndio niko at least niko na hii iko na ulimi hapa. So ukikuja kusafisha ulimi unausugua hivi kama unatoa ile uchafu nje. Na gums zako pia, kwa gums usitumie ile nguvu sana, unaenda tu pole pole. Na make sure mpaka hizo ufizi na
Kuna mwelekezi hapa ananiambia mara nyingi ukiamua kusafisha ulimi na umetoka kula, watoto wengi wanatapika.
wanasikia kutapika.
Wafanyeje?
Sasa hiyo utajikaza tu.
Na wewe umetuambia usafishe meno baada ya kula.
Kwanza ulimi ndio kwanza inabeba ule uchafu mwingi. So si lazima ufanye immediately after umekula, but unaweza kaa, lakini make sure wakati ambao unasugua meno zako, umesugua meno, umesugua ulimi na umesugua ufizi wako.
Sawa sawa. Kuna tabia ya kutumia toothpick.
Yeah.
Wazazi wanaipenda sana na wanapotumia watoto pia nao wanaiga. Kuna madhara ya kutumia kichokonoa?
Ehe. Inaitwa nini?
Toothpick, sema toothpick tu.
Toothpick. Ukitumia sana sana toothpick utakuta ya kwamba ina form vitu tunaita pocket between meno mbili, unakuta kuna kitu iko pale. So huwa tunahimiza tumia dental floss. Hizi ndio baadhi ya dental types ya dental floss. Hii inaingia katikati ya meno na inatoa uchafu vizuri na iko na dawa, so ni better kuliko ile toothpick.
Okay. Sawa sawa. Mike, nije kwako dakika moja tu nikupatie ushauri wako wewe kama mtaalamu wa lishe. Umekaa sana unazungumza na wazazi na watoto, umeona matatizo wanayopata kulingana na afya yao ya meno, ungewashauri vipi?
Ningependa kushauri wazazi wote, kama haujui cha kufanya, sana sana kuzingatia afya ya kinywa ya mtoto wako, ni vyema ukuje hospitalini tuweze kuangalia mtoto wako na kupitia ushirikiano na upande wa daktari wa meno, itakuwa rahisi sana sisi kuweza kusaidia baadhi ya shida mtoto wako anapitia juu. Utapata baadhi ya shida ni zenye yeye anaweza saidia kutatua, baadhi zingine ni inachangiwa na maybe ile vyakula zenye mtoto wako alikuwa akitumia, of which unaweza pata ni zile vitu zenye tungeweza rekebisha na tuweze kuzuia hayo madhara kutokea. Kitu ingine ni pia ijapokuwa kama unafanya kila kitu right, haimaanishi pia mtoto wako anaweza kosa kuwa na haya madhara. Haya madhara yanaweza affect any baby, whether anatumia maziwa yake ya kunyonya, anatumia formula ama unampea the normal food, what we call the right food. So cha muhimu kabisa kwa kila mzazi, zingatia usafi kwa mtoto wako. Huwa tunasema ni vyema sana kwa mtoto wako kwanza kumfunza uzoefu wa kuweza kuangalia usafi wa meno yake akiwa mchanga, halafu akiendelea kugrow, pia uweze kumfunza kuhusu baadhi ya vyakula zenye anaweza tumia ili kustahimilisha afya yake.
Asante sana daktari. Nusu dakika, sijui utafanyaje. Huwa ananiambia je, meno ambayo amebadilisha rangi daktari, unaweza kuyatibu ili yawe meupe, teeth whitening, na inawezekana, na ni pesa ngapi? Nitakutoa wapi? Nauliza. Malizia yote hayo, yajibu na dakika moja.
Sawa sawa, tooth whitening inaweza fanyika, hizo meno zinaweza rudi white white kabisa. Na inaweza fanyiwa kama masking, inaweza fanyiwa bleaching, masking, hizo zina range, bei ni different, so ni vizuri ututembelee kuja hospitalini mwetu. Tunaitwa Baraka Smiles na tuko pale Kahawa Wendani, Thika Road opposite Kahawa Barracks, utatupata pale. Tuko kwa nyumba ambayo iko na building inaitwa Maguna Supermarket na tunafungua siku zote. Na nambari yetu ya simu ukitaka kutupata ni 0745 200,000. 0745 200,000, na unaweza ingia kwa mitandao yote, tuulize maswali zote, tutakujibu. Sisi tunajiita Baraka Smiles.
Sawa daktari, ushajipigia debe sana, imetosha. Mimi tu niseme asante sana kwa muda wako ambao umetumia kuja hapa kuwaelimisha watazamaji wetu kuhusiana na afya ya meno ya watoto. Kwako pia Mike, asante sana kwa kutufahamisha vyakula ambavyo vinastahili kutumika na vile ambavyo vinastahili kutotumika. Mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Naitwa Mwanahamisi sana. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, nasema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama taarifa zetu. Ombesi ananipeleka mbio mpaka maneno yananitoka. Anyway, kwa heri kwa sasa, hadi wakati mwingine tutaonana.